Kwenye nchi yetu. Watu wanamtukana sana Mheshimiwa Rais. Oh, nchi imeuzwa, nchi imeuzwa, nchi imeuzwa. Hivi kwa akili tu ya kawaida, katibu, huwa wanakata vikao vya ndani kweli hawa jamaa? Wanakata vikao vya ndani jamani? Kwa sababu kwa akili ya kawaida kiongozi yoyote mwenye akili yake hawezi akatoka nje akasema hivi hichi na anasemaje? Ninamuomba Mungu awazidishie maisha magumu wa Tanzania ili wapate akili. Yaani yeye kaomba kitu ambacho yeye hana. Sio tunaelewana vizuri? Unajua mtu ambacho kitu huna ndo unachokiomba. Yeye kaomba kitu ambacho Sio tunaelewana vizuri?
Hana.
Sisi niseme kwamba amepita katibu mkuu ndugu Daniel Chongolo tarehe 23 pale. Mmesikia maneno yaliyozungumzwa kuhusiana na DP World. Sawa? Na ule ndio ukweli. Hakuna mtu ambaye atakuwa na uchungu wa nchi hii kama sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anaijua nchi hii tangu inaanza, inatoka huko ilipotoka mpaka adumu Samia adumu.
Adumu.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ndugu zangu, hebu leo niwapeni changamoto moja. Nendeni mkakae kama vijana, angalieni sensa 2010 na ngapi ile? 12 nadhani. Kaifuatilieni ilikuwa ina watu wangapi? Sawa? Mje na ya 22 iangalieni. Alafu sasa ndo mtajua kwamba kwanza tutasema hivi, kwa nini tunahesabiwa? La kwanza, tunahesabiwa kwa sababu wa viongozi wajue tuna wako watu kiasi gani, si ndio? Tunawahudumia vitu gani, elimu, maji, kila kitu ambacho anastahili binadamu kupewa na nani? Na kiongozi wake. Sasa watu wanaopiga kelele wenyewe wamekosa maarifa, wanaomwakia Mheshimiwa Rais wenyewe wamekosa nini? Maarifa. Kwa sababu gani? Wanachokifanya wao, yani wanataka kusema kwamba usisainiwe, usisainiwe, ili wao ifike mahala waseme kwamba wale wameshindwa kuongoza nchi. Hapana, Mheshimiwa Rais hayupo hivyo. Yeye anapoona kuna jambo lenye manufaa na Watanzania lazima tuwekeze, si ndio? Lazima tuwekeze nchi hii iendelee, na huo ndo ukweli. Tuna watu wangapi kwenye nchi hii? Wanajua watu wanaendeshwaje? Au wanajua Mheshimiwa Rais anaendeshaje nchi? Kwa hiyo ndugu zangu, wapuuzeni, na huko kwenye mitandao wakiongea vibaya, na sisi ndo askari wa Chama cha Mapinduzi, washambulieni. Tuna smartphone sisi, sio mtu uone Mheshimiwa Rais anatukanwa, kiongozi wako na mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ukasema hawa jamaa wamezidi, alafu ukaacha. Hapana, unajibu. Sio tumeelewana? Tunaamini wote tunauelewa, kwa sababu tarehe 23 katibu mkuu alipopita katupa nondo, tunajua ukweli uko wapi. Sio tunaelewana? Hakuna mtu anayeuza nchi atakayeuza hii nchi ya Tanzania. Tuko salama na mambo yanaendelea na kazi itafanya nini? Sio tunaelewana vizuri? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Zangu niseme viongozi wangu wa kata ninawatia moyo. Nimeambiwa mmetoka kwenye almost kilomita kama 60 mpaka kufika hapa. Ndugu zangu, hichi Chama cha Mapinduzi, chama hichi kina macho, na macho ya Chama cha Mapinduzi yanabebwa na viongozi kama hao. Si umenielewa? Mimi nisingejua kama nyie mmesafiri, kama mwenyekiti asingesema umbali wote, kama mwenyekiti wangu asingeniambia. Ninawapongezeni sana, na huo ndo moyo, na huo ndo unatakiwa, na huo ndo uchungu ambao tukisema 24 tunatoka kwenda kushika dola, mtu anaelewa kwa nini tunaenda kushika dola. Lakini niseme tu kwamba mimi nitawasaidia kwa kadri ya uwezo wangu
Amen.
atakavyoniwezesha. Lakini hapo mwenyekiti, nikupongeze sana kwa sababu unawajua vijana wako. Unasema wako watu wana degree humu, wako watu wana masters wengine, wako watu wana diploma, kuna watu wana fani mbalimbali, kuna watu wana uwezo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Hicho ni kipaji cha upekee Mungu amekujalia cha uongozi, kuwajua watu wako. Mungu akubariki sana sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, wakati ninakuja nimefika hapa, nashukuru nimepokelewa vizuri, nikaingia ofisini nikasaini vitabu, lakini hawa watu wakaning'ang'ania wakasema, "Ase, tunaomba tukupeleke hapo kwenye nyumba ya katibu ambayo tunaijenga." Hongereni sana, mmejitahidi.
Mmejitahidi kweli kweli. Nimefika nimekuta nimeambiwa hii nyumba bwana imesimama, sio kwamba mafundi hawapo, wapo. Sio kwamba hatutamani kumaliza, ila vitu fulani fulani. Na nimepewa, nilivyokaa tena hapa katibu hajataka hata nipumzike, akanipa taarifa bwana, hii ndo bajeti yetu na nini na nini. Kwa nimesoma, nimeambiwa kwa tathmini ya fundi ili aongeze, ili tuanze kupaua inahitajika tofali kama almost 400. Sasa na mimi kama mjumbe wenu wa baraza ni lazima ni washike mkono, siwezi nikawaache hivi hivi hata iweje, hata kama tuna hali ngumu kiasi gani. Kwa hiyo mimi nitanunua tofali 200. Anawapongezeni sana kwa kukaa baraza hili na anatambua uwepo na uwezo wenu viongozi, mnafanya kazi nzuri sana. Lakini na yeye amesema atatoa mbao 50 kwa sababu
Kweli hiyo.
nimeambiwa mbao zinazohitajika ni mbao 100. Kwa hiyo yeye amesema atanunua mbao nusu yake, mbao 50. Na mimi naomba niseme kabla sijaendelea, naomba nikabidhi pesa zangu hizi za tofali mkamalize bwana. Asante sana. Asante sana katibu. Nashukuru sana. Kuna mtu ananiambia hapa, mbona umemkabidhi katibu? Nikamwambia bwana, tumeambiwa tusome sana kanuni bwana. Huyu ndo anatunza fedha na kila kitu.
Ila unapenda upendi lipo.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, nimekabidhi hizi fedha. Mwenyekiti, na imani utaendelea na imani tutamaliza hivyo hivyo, lea lea mwana, lakini mambo atafanya nini?
Amina. Tafika.
Yataenda. Lakini nikiwa njiani tena, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida, Comrade mpendwa Martha Moses Mlata, anawatakia baraza jema, anawapongeza sana vijana wa Singida DC, na hivi tunavyoongea yeye ameelekea ni Manyoni katika mwendelezo wa ziara yake. Anawapenda sana na anawatakia kila laheri katika baraza hili la kwenu. Lakini ndugu zangu, hii wilaya mnaishi kwa mashirikiano mazuri sana, na hongereni sana. Nimepokea simu nyingi wakati nakuja huku, lakini sitozisema zote, niseme kwa uchache. Amenipigia simu mbunge wetu, mbunge wenu, niseme mbunge wetu, mtu bingwa kabisa, jamaa anayetokana na sisi, nadhani mnamjua bwana. Tumtaje kwa wingi wetu ni nani?
Ihondo.
Ihondo oye! Ihondo oye! Nani kama Ihondo? Hakuna. Ameniomba nimfikishie salamu zake. Anasema anatambua na mwenyekiti pamoja na katibu walimpa taarifa kwamba leo kuna baraza, lakini kulingana na jukumu zito mliompa yeye anakimbizana kule ili ahakikishe jimboni kwake mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo anawasalimia sana na anatambua uwezo wenu na kazi zenu mnazozifanya kwenye kata zenu huko, na ameahidi kwamba kwenye baraza lingine lijalo mtakuwa pamoja, lakini anasema hivi karibuni atakwenda kuanzisha ligi na anaomba ushirikiano wenu nyinyi vijana, maana nyinyi vijana ndo mna watu, nyinyi vijana ndo mna Vijana wachezaji, na hapo sasa ndo kuonyesha wenyekiti wako na ukatibu wako, sababu ukiandaa timu yako sasa hivi hapa, mheshimiwa mbunge akifika, bwana nataka kata hii na hii kashindane, wewe tayari una timu yako, unaambia haya, mimi hapa jezi tu na mpira, watu wakafanye kazi. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anawapongezeni sana na anasema kabisa atakuja kuanzisha ligi yake hiyo. Kama sio ligi amesema basi itakuwa ni bonanza. Bonanza oye! Hayo yote ni mambo umoja wa vijana. Mnaona umoja wa vijana tunaopendelewa na viongozi wetu. Nani kama Ihondo? Hakuna. Kwa ndugu zangu ni hayo. Ninawashukuruni sana. Nimepokelewa vizuri, katibu nikiri hilo. Nimepokelewa vizuri sana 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 sana. Ninawapongezeni sana ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Lakini kabla sijamaliza na sijafunga, naomba nimkaribishe katibu wa vyuo na vyuo vikuu.